Shangazwa na kitendo cha makamu wa kwanza wa rais kutohudhuria shughuli ya kuapishwa viongozi wa serikali Ikulu. Hii inathibitisha kuwa chama cha ACT Wazalendo hakina dhamira njema ya kuendeleza maridhiano yaliyopo. Tunamwambia ndugu Othman Masoud kama chama chake kinashindwa kuheshimu au na kumheshimu Mheshimiwa Rais na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, hana sababu ya kuendelea kuwa makamu wa kwanza wa rais wakati aliyemteua kushika wadhifa huo chama chake kinambeza. Sambamba na hilo, tunawaambia serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar bado iko imara na itaendelea kuwa imara kuendelea kuwaletea maendeleo wananchi. UVCCM tunamwambia ndugu Othman Masoud kama amesusia shughuli za kuapishwa viongozi wapya, wateuliwa wapya, makatibu wakuu na mkurugenzi wa tume ya uchaguzi, pia vile vile tunamwambia aweze kususia na magari ambayo anapewa na serikali, asusie mishahara ambayo anapewa na serikali, asiache kususia pia na maposho na marupurupu, nyumba na mali nyingine ambazo serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imempatia kupitia Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi.